Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Inland Media TZ na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Inland Television. Karibu katika taarifa hii maalum ambapo katibu mkuu kiongozi wa kanisa la AICT Mchungaji na Mwalimu Josepharis Mtebe ameendelea kupokea ugeni kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza, na lengo tu ni kutengeneza mahusiano mazuri baina ya kanisa la AICT pamoja na mashirika ama taasisi mbalimbali. Baada ya kutembea na kujionea mandhari mbalimbali, viongozi hawa kutoka benki ya CRDB tawi la Nyerere hapa jijini Mwanza wakapata wasaa wa kuzungumza machache.
Asante. Kwa majina naitwa Sete Godfrey, ni meneja ya biashara katika CRDB tawi letu la Nyerere. Leo tumetembelea hapa AIC Conference Center, tumekuja kutazama mazingira, mandhari ilivyorekebishwa na kuelezewa kuna vitu mbalimbali ambavyo tumekuja kujionea, lakini pia tumekutana na uongozi mkuu wa kanisa la AIC Tanzania, ambao katika viongozi hao tumepata muda mwafaka wa kuzungumza mambo mbalimbali, lakini pia na uwekezaji wao waliofanya katika hili eneo la AIC Conference Center. Tumepata kuzungukia maeneo mbalimbali ikiwemo eneo ya kumbi za mikutano ambao tumeona kuna kumbi nne za mikutano zote tumezungumzia ambazo zimejengwa vizuri na zimekuwa nakshi kwa mazingira mazuri ambayo kwa sisi CRDB tutaitumia katika mambo yetu mbalimbali za mikutano na wateja, lakini pia na wafanyabiashara mbalimbali. Lakini pia hili eneo ni zuri sana katika mazingira ya kuweza kupumzisha baadhi ya wateja wetu mbalimbali wanaokuja hapa, lakini pia na staff wetu wanaotoka makao makuu kuja kuzungukia katika mazingira ya Mwanza. Ni eneo zuri ambalo lipo katika ufukweni mwa Ziwa Victoria. Kwa hiyo tukiangalia katika hili ziwa ni eneo ambalo watu wanaweza wakapata mandhari nzuri wakapumzika na wakapata vitu vizuri sana kuweza kudiscuss mambo mbalimbali. Kwa kweli katika huu uwekezaji CRDB tumejifunza mambo mengi sana, lakini pia tutaendelea kulitumia hili kanisa la AIC katika uwekezaji na miradi mbalimbali ambayo tumekubaliana ambayo ipo mbele yetu tutaweza kuitumia. Sisi kama CRDB tunashukuru sana katika ujio wetu huu na kuweza kujifunza mambo mengi sana ambayo AIC wameyafanya, lakini pia tutaendelea kushirikiana katika mambo mbalimbali, lakini miradi mbalimbali ambayo wanategemea kuianzisha vyuo, mashule, lakini pia na dispensary. Tunashukuru sana, lakini pia tuendelea kushirikiana kwa mambo yote ambayo tutakuwa nao. Kwa CRDB pia tunachukua muda huu kuwakaribisha watumishi wote wa AIC kulingana na ushirikiano tulionao. Watumishi wote wa AIC wanaweza kupata mikopo CRDB. Kwa watakapokuja tutawapa mikopo ya watumishi, lakini pia tutatoa mikopo ya wafanyabiashara kwa mtumishi wote wa AIC ambaye anafanya biashara, lakini kwa watumishi wote mbalimbali, lakini pia kwa mtu yoyote mwenye biashara kubwa na ndogo ndogo, sisi CRDB tunatoa. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote AIC kufika tawi letu la CRDB Nyerere, mje mpate elimu ya kifedha, lakini pia kwa ajili ya kutoa hii mikopo, lakini pia na kujifunza mambo mbalimbali, kwamba kwa mambo yote ya financial solution tunayatoa CRDB pale Nyerere. Karibuni sana ili sisi tuweze kuwahudumia.
Kwa majina naitwa Enoch Laure, ni afisa mahusiano kutoka benki ya CRDB, nikiwa naiwakilisha CRDB kutoka tawi la Nyerere. Na kama ambavyo siku ya leo tumefika hapa katika kumbi za AICT, ni tumejionea jinsi ambavyo kanisa limefanya uwekezaji mkubwa katika ukumbi wa mikutano, na kwa kweli tumeona uwekezaji huu ni wenye tija, kwa sababu pia uwekezaji huu tukiangalia uko katika mazingira mazuri ambapo hata kwa upande wa sisi CRDB tunaweza tukafanya mikutano kupitia CRDB na wateja wetu, lakini pia wateja wetu ambao tunakuwa tunawahudumia mara nyingi pia wanaweza kufanya ukumbi kwa masuala ya mikutano. Kwa hiyo tumejifunza kweli sisi kama wabia na wadau wa biashara wa AICT tumeweza kujifunza mambo mengi sana, na pia tunaweza kuahidi ya kwamba tutaendelea kuwa na ushirikiano mkubwa katika huduma za kifedha na kutoa huduma zote, na pia bila kusahau kabisa CRDB tumekuwa wadau wakubwa wa maendeleo katika kutoa mikopo kwa wafanyakazi, lakini pia katika kutoa mikopo ya uwekezaji, lakini pia CRDB tumekuwa wadau katika kutoa akaunti ambazo zinaweza kutumika kwa watumishi kupitia mishahara. Lakini pia hivi vitu vyote ambavyo tumejifunza hapa, tunaamini ya kwamba tunapoendelea kushirikiana tutaweza kushirikiana katika miradi mbalimbali ambayo inayokuja mbele. Kwa hivyo tunawashukuru sana AICT Kwa kuwatembelea na kwa kutupokea na kuweza kuona jinsi gani ambavyo tutaweza kutoa michango au uwezeshaji wa kifedha katika miradi ambayo inakuja mbele. Asante sana.